Ujambo na karibu. Huduma ya kitaifa ya polisi NPS imesema watu 8 wamekamatwa mjini Kisumu na wengine 6 mjini Nyahururu kufuatia matukio mawili tofauti ya vurugu yaliyolenga mikutano ya Linda Mwananchi. Mamlaka pia zimethibitisha kuwa mtu mmoja alifariki dunia na magari 9 yalichomwa moto wakati wa vurugu zilizotokea Kisumu. Aidha, NPS imesema dereva wa gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata Gitau alipata jeraha kifuani, alitibiwa na kuruhusiwa kurejea nyumbani huku ikikanusha madai kwamba alipigwa risasi. Huduma ya kitaifa ya polisi imesisitiza kuwa hakuna mtu aliye juu ya sheria bila kujali chama cha kisiasa, hadhi ya kijamii au nafasi ya uongozi anayoshikilia. Na tumeona ya kwamba visa vingi vya vurugu vimetokea. Kisa cha kwanza tulikishuhudia katika eneo la Keumbu ambayo inapatikana katika kaunti ya Kisii, ambapo timu nzima ya Linda Mwananchi ilishambuliwa na watu ambao hawajulikani. Baadaye tuliona ya kwamba mbunge ambaye inafahamika kama Shairi Chanda alienda kuripoti kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini baadaye akakanusha madai ya kwamba hakuhusika. Katika furugu hiyo kuna mmoja aliaga dunia ambaye anaitwa Osiemo ambaye alipigwa na umati wa watu ambao ulikuwa umejihami na kuadi kuaga dunia. Na baadaye jana tuliona huko mjini Nyakach, tumeona ya kwamba Edwin Sifuna pia na timu yake walishambuliwa, kitu ambacho kimeanza kukashifiwa sana. Na tumeona kwamba NPS imesema imekamata watu 14 ambapo wamehusika katika sehemu ya Nyakach na wale ambao walihusika katika sehemu ya Nyahururu, ili iwe kama funzo kwa watu wengine ambao watakuwa na tabia hizo mbaya. Ni hayo tu kwa sasa, ila siku zote nasema ya kwamba hacha tuwe na amani miongoni mwetu. Sisi ndio ambao tutakuwa tunasaidiana, tusije tukatumika vibaya na wanasiasa ambao wanataka wanufaike kwa njia ambazo ni mbaya. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba we ni Mkenya, dumisha amani, upiri amani ili tuweze kuwa pamoja. Sisi sote ni ndugu na sisi sote ni ndio tutakuja kusaidiana katika maisha haya. Kumbuka ya kwamba wakati ambapo utakuwa umetumika vibaya na viongozi, mwisho wa siku wewe ndio utaumia. Aidha utakamatwa na utakuwa unajutia, na yule ambaye alikuwa amekutumia vibaya atakusaidia. Kwa hivyo kile ambacho namaanisha ni kwamba hakikisha ya kwamba unadumisha amani, hakikisha ya kwamba hautumiki vibaya na watu wengine kwa pesa ndogo ndogo ambayo utakuwa umepatiwa, ambazo zitakuwa zinagharimu maisha yako. Nakutakia kila la heri na kila ambacho tunasema siku zote, hakikisha ya kwamba uko na amani na wenzako ili mje kusaidiana baadaye. Langu jina lasalia kuwa Maskini Msomi.